Okay, na basi siku ya leo tuko hapa katika chuo cha ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro, na haya ni maonyesho ya career fair ambayo yanakwenda kufanyika siku ya leo, yani ubunifu wa wanafunzi wanaosoma vyuo. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mwisho, Chinga One Online TV, stay tuned. Hatunaga kazi mbovu. Karibu sana, kula chuma hicho. Okay, na basi tumefika katika kibanda fulani hapa. Kaka, habari za saizi?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Shabani Saidi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika, nachukua kozi ya Library and Information Science.
Okay, basi watazamaji wangependa kujua ni nini na nini kinapatikana katika banda lako ili siku ya leo.
Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha jumuiya ya ushirika na watu wengine mbalimbali. Sisi leo tuna event ya MoCU Career Fair, tunaibua vipaji mbalimbali kwa wanafunzi wetu. Hili ni banda la library na pia tuna utajiri wa taarifa ambapo kama mnaona, kwa mfano kwa mwanafunzi ambaye anachukua PhD, masters na degree, anaweza akatumia taarifa hizi kuweza kuconduct research yake. Mfano, hii ni subscribe database ambayo chuo chetu inatumia pesa kubwa sana kulipa kwa mwaka. Hii subscribe database inaitwa Research for Life. Mwanafunzi yoyote anaye conduct research na anayetaka kufanikiwa katika research yake anapaswa kutumia hizi subscribe database kwa ajili ya kumwezesha kupata more reliable information ambazo anaweza kuzitumia katika research yake. Kwa mfano, ndani ya hii Research for Life tuna kipengele kinapatikana kinaitwa Goali. Hicho kipengele kinatoa taarifa zote zinazohusiana na masuala ya sheria. Wanafunzi wote wa sheria tunawashauri waweze kutumia hii Research for Life ili waweze kufanikisha katika research zao. Kama tunavyoona hapa, hizi ni username na password ambazo mwanafunzi anaweza aka access kuingia ndani ya database husika. Mbali na hayo tuna vifaa kama hivi hapa. Tuna dissertation. Hizi ni dissertation ambazo zinaandikwa na wanafunzi wote ambao wanapursue masuala ya masters. Kwa hiyo ushirika ase tuna utajiri mwingi sana wa taarifa. Pia tunawakaribisha wanafunzi mbalimbali waje kuhudhuria katika banda letu. Mbali na hizo tuna journals mbalimbali ambazo wanafunzi wanaweza kuzitumia. Tuna journals mbalimbali ambazo wanafunzi wanaweza kuzitumia katika kupata taarifa. Mfano, hii journal ni more perspective, ni more flexible. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akatumia kwa ajili ya kumeet the information needs ambayo anakuwa nayo au information gaps ambayo mwanafunzi husika anakuwa nayo. Hivyo tunapenda kuwakaribisha sana wanafunzi wa jumuiya ya MoCU waweze kutajirika na taarifa, kwa sababu hii karne ni karne ya taarifa. Bila taarifa hauwezi ukaenda, na tunajivunia sana kuwa wana library. Asante.
Ndio basi ndugu yangu, tunashukuru sana kwa sababu bado vikundi navyo ni vingi.
Ndio.
Nipite pite nikichukua mawili matatu. Asante sana. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Shabani Saidi, ni mwanafunzi wa ushirika, anachukua kozi ya Library and Information Science.
Okay, basi mwisho wa siku usisahau kuchukua link yangu ama kusoma katika mic hiyo, utajua kesho tutaupload kazi yako na utaweza kuiona mubashara.
Sawa sawa.
Asante na nakutakia
Nakushukuru sana, kazi njema.
Nashukuru sana.
Karibu sana ndugu mheshimiwa. Kama unavyotuona hapa sisi ni Pentagon Tax Consultant na ni foundation ya member mnaowaona hapa kama bodies of directors. Sisi haswa tunahusika na masuala ya kutoa consultation kwenye kodi. Kama mnavyojua kwa nchi yetu kwa sasa hivi swala la kodi imekuwa changamoto sana, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanatamani sana kulipa kodi, lakini sasa jinsi ya kuweza kuzichanganua na kulipa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kutokana na sisi tuko chini ya MoCUSTA ambayo ni klabu ya kodi ambayo iko Chuo Kikuu cha Ushirika ikipewa msaada na TRA, moja kwa moja tukaweza kufanya innovation ya kitu chetu ambacho leo hii mnaona hapa ni ubunifu wetu Pentagon Tax Consultant. Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili ya kutoa huduma ndogo ndogo hizo kwa walipa kodi, kuweza kuassist kwenye swala la file return, kuandaa financial statement. Ndio.
Okay, kama sijakuelewa vizuri, sasa ninyi ni TRA ama ni wanafunzi ama mna act wana wa TRA?
Hapana, sisi sio TRA, sisi ni wanafunzi ambao tunasoma Bachelor of Accounting and Taxation, na moja kwa moja kutokana na masomo ambayo tumepikwa na walimu wetu katika Chuo Kikuu cha Ushirika, hiyo imesaidia sisi kuweza kuwa na ubunifu wa kuandaa hii firm ambayo ni kampuni Pentagon Tax Consultant Firm kwa ajili ya kutoa ushauri wa kikodi na masuala mengine yote yanayohusiana na changamoto za kikodi.
Ah, nimewaelewa. Kwa hiyo nyinyi mnasoma humu humu katika chuo cha MoCU.
Tunasoma humu katika chuo cha MoCU.
Basi tunawatakia maonyesho mema kabisa siku ya leo. Usisahau basi kunifollow na kusabu katika channel yangu hiyo hapo.
Nashukuru sana. Sawa sawa, tunashukuru pia.
Wewe soma tu hapo, andika pap.
Pia ningependa kukupa mawasiliano yetu moja kwa moja. Mnaweza mkatupata katika email yetu ni pentagon taxconsultant@gmail.com. Phone number ni 0712785418. Pia mkatufollow kwenye Instagram page yetu ambayo ni Instagram official, unaweka /pentax/consultant. Asanteni.
Hiki sijajua ni kitengo gani hapa. Labda ningempata CEO hapa ambaye anaweza akaeleza kidogo kwa ufupi tu. Yupo ambaye anaweza akaelezea. Karibu.
Asante.
Hebu tuambie nyie ni mnahusika na masuala gani katika career hii ya kwenu siku ya leo?
Hapa kama unavyoona hili ni tent ambalo wamekaa watu wa ICT. Tunaposema ICT tunamaanisha ni Information Communication Technology. Kwa Kiswahili wanasema ni TEHAMA. Hapa tupo kwa ajili ya kuonesha innovations mbalimbali ambazo zinahusiana na mobile applications pamoja na systems.
Kama nimesikia vizuri au sijasikia vizuri, umesema nyie ni watu wa IT. Kwa hiyo nyie ni watu wa IT original kweli ama mna act?
Ndio. Original professions.
IT professional au mnasoma hapa chuoni?
Bado tunasoma.
Bado mnasoma, lakini ndio combination ambayo mnachukua.
Ndio.
Basi sisi tunashukuru na muendelee kufanya kazi vizuri, si ndio? Basi sisi tunapita kwa sababu vikundi ni vingi, tunawatakia kazi njema.
Tunashukuru sana. Sawa, tunashukuru sana, karibu sana.
Karibu sana, msisahau kuni follow up.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Angalia hiyo mic yako hapo, andika hicho kitu, kesho tuta upload hiyo kazi.
Sawa sawa, tunashukuru sana, karibu.
Yes. Na, asante sana. Ah, kaka mwenye kofia, habari za saizi?
Salama salama mkuu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mdakule Edward.
Hiki ni kitengo gani?
Hiki hapa ni kitengo cha ufundi,
Naam?
ubunifu wa na design za
Hebu elezea kwa ufupi kabisa, ni tiririka kwa haraka haraka kidogo kwa sababu mambo ni mengi.
Kiufupi mimi najihusisha na ufundi, natengeneza madirisha, natengeneza milango, natengeneza louvers, natengeneza curtain wall, natengeneza kila kitu ambacho kinahusika na aluminium. Kwa hiyo hapa unakuwa hujapotea njia. Na ukifika kwangu kila kitu ambacho kinahusika na aluminium utakipata. Na hapa ukiangalia tuna sample ya kitu kimoja ambacho ni kioo. Hii ni mira ya kujiangalizia.
Hivi vyote ni vya kwako?
Ya, hivi vyote ni vya kwangu na hiki hapa ni louvers. Hii inaweza ikawekwa kwenye chemba au sehemu ya dirisha kwa ajili ya kuingiza hewa ambayo unaweza ikawa ni fixed, lakini unaweza ukaweka nani hinges kwa ajili ya kufungulia.
Tuonyeshe vitu vingine, ehe.
Alafu pia tuna hili hapa dirisha. Hii ni sample ya dirisha. Hii ni sample ya dirisha ambalo ni sentimita 8 na madirisha yapo aina tofauti, sentimita tofauti tofauti. Kuna sentimita 8, sentimita 10, ya, na rangi zipo tofauti tofauti. Hii hapa nimechagua mimi ni grey, ni rangi pendwa kwa watu wengi. Ipo rangi ya grey, ipo rangi ya formica, ipo white, ipo na silver kwa ambazo kwa sasa. Lakini hii hapa ni mashine ambayo inatumika kukatia. Hii ni cutting machine kwa ajili ya kukatia hizi profile. Kwa sababu hii profile inapokuja inakuwa ni ndefu moja. Kwa inabidi ukatakata kutumia hii mashine alafu ili uweze kusaidia kuungaunga. Kwa sababu huwezi ukaletewa kitu kama hichi kimeshaungwa, ila unaletewa tu chuma kama hii, ila inakuwa ndefu kwa sababu hii hapa, kwa mfano hii hapa ni louvers. Kwa hiyo hii chuma unakata kulingana na design yako unayoitaka wewe ili uunde kitu chako.
Okay, fundi, mambo ni mengi. Wewe ni fundi kweli ama ni mwanafunzi?
Ndio. Mimi ni fundi na pia ni mwanafunzi.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ni mwanafunzi nasoma ushirika, alafu pia ni fundi.
Wewe uko mwaka wa ngapi?
Hichi mimi ni mwaka wa kwanza sasa, lakini hichi kitu ndo ambacho kinanisaidia mimi nasoma ushirika.
Ehe. Okay.
Yeah. Kwa
Basi sisi hatuna mengi, tunakutakia kazi njema na maonyesho mengi kwa sababu mambo pia ni mengi na tunapita kwenye vikundi vingine.
sawa, karibu sana, ujisikie amani kwa chochote kuhusiana na aluminium, karibu ni contact kwa Nambari 0744483304.
Okay, video yako hii kesho itakuwa hewani. Sijui kama umeona hiyo mic ilivyoandikwa hapo.
Yeah.
Utaandika hivyo basi itakuja.
Haina shida, karibu sana.
Haya, asante. Kitengo kingine, habari za saizi?
Salama mkuu.
Unaitwa nani?
Naitwa Justin Opola, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Najishughulishia katika kutengeneza mbolea, kupandia, kukuzia, lakini pia kuua wadudu. Yes.
Na nani hayo umeyapatia wapi hayo maujuzi yote hayo?
Asante. Ujuzi unatokana na kusoma, kupambana na kujishughulisha. Nimesoma vitabu kuanzia mwaka 2018, 19 na hatimaye 2020 nikaiweka kwenye utekelezaji, na 2023 nikashiriki kwenye maonesho ya Career Fair hapa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, nikawa mshindi, na hatimaye leo niko hapa kwa ajili ya maonesho haya.
Sasa wewe ni mwanafunzi ama ndio tayari ulishamaliza?
Sijamaliza, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, nasoma degree ya uchumi mwaka wa 3.
Okay, kwa majina umesema unaitwa nani?
Naitwa Justin Andrecus Opola.
Usisahau kutufuatilia katika channel yetu kesho. Habari?
Salama.
Mimi naitwa Chinga One Online TV, natokea Moshi mkoani Kilimanjaro. Nimefika katika banda lako, sijui wewe ni unajishughulisha na issue gani?
Kwa majina naitwa Maria Benjamin Nyagawa, ni president wa organization inaitwa AIESEC. Hii ni organization ambayo kwa Tanzania ipo katika vyuo 7, ila kwa Kilimanjaro mimi ndo muhusika na mimi ndo president. Ni organization ambayo inahusika na kudevelop leadership skills and working skills especially kwa wanafunzi wa chuo. Yeah, kwa hapa Moshi tupo katika chuo cha ushirika, lakini pia tunaendelea kusambaa katika vyuo vingine pia kama Mwenge, Mweka pamoja na
Umesema mnahusika na nini eti?
Leadership experience and working experience kwa vijana.
Okay, haya mambo sasa nyie ndio mtajua sana vijana, mimi siyajui sana.
Yeah.
Basi mimi nikutakie maonyesho mema. Labda kaka na chochote cha kuongea hapo kwa kujazia tu.
No, mimi napenda kuwakaribisha sana sasa kwa wanafunzi ambao mko kwenye vyuo bado hamjamaliza. Ni wakati ambao tunaweza tukapata experience huku tunaendelea kusoma, tunapata experience ili tukienda makazini tusisumbuke na vitu hivyo. Ila pia watu ambao tunatamani kufanya project nje ya nchi na kujua wenzetu wanafanyaje kwenye project zao, wanafikaje kwenye sehemu fulani, ni wakati mzuri ambao unaweza kuvolunteer nchi mbalimbali duniani, sio tu Afrika, ni duniani kote unaweza kuvolunteer kupitia AIESEC. Karibuni sana AIESEC in Kilimanjaro. Welcome to join in AIESEC.
Kaka, swali la kiuzushi, mimi nilipokuangalia nikajua wewe ndio utakuwa headmaster, headmistress. Kumbe bado na wewe unasoma.
Yeah, nipo degree, nachukua Bachelor of Human Resources mwaka wa kwanza.
Basi tunawatakia maonyesho mema siku ya leo.
Asante sana, karibuni sana.
Usisahau kunifollow katika channel hiyo. Hello, habari?
Salama, habari za asubuhi.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Luisa.
Ni mrembo kweli kweli. Naona sijui hapa wewe unashughulika na huduma gani?
Mimi nashughulika na bidhaa ya nyanya. Nyanya ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Ehe.
Yeah.
Labda nikikupa muda kwa kifupi tu kama dakika 2, hebu tuelezee kwamba hii nyanya unaitengenezaje, unaisindikaje na walaji wanaipataje?
Okay, kwanza kabisa nyanya zetu sisi tunanunua kutoka mashambani direct. Tunaenda mashambani tunanunua nyanya, hususan kwa wale wakulima ambao wanalima nyanya na wanakosa soko. Baada ya hapo tunakuja nyumbani tunaitengeneza, tunaisaga na kuiprocess pamoja na kuipaki katika vyombo hivi na kufikia watumiaji consumable. Sana sana sasa hivi tunafanya kazi direct na watu wanaopika nyumbani pamoja na mama ntilie wanaopika vyakula barabarani. Tunawaendea masoko yetu ni kwamba tunafanya direct sales, tunawaendea na baadhi ya maduka ya mangi sana sana Arusha, sababu ndo sehemu ambayo kampuni yetu inajiendesha sana sana huko.
Okay. Sisi tuna basi mengi, labda tuendelee kukutakia maonyesho mazuri kabisa kutoka hapa katika chuo hiki cha MoCU kilichoko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa majina umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Luisa Festus Lihetu.
Tunakutakia maonyesho njema siku ya leo.
Asante.
Karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Hebu tutambulishie kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fadhili Ali Ramadhani.
Wewe ni mwanafunzi wa hapa chuoni?
Ndio, ni mwanafunzi ambaye nimesoma hapa na nimeshamaliza, nimehitimu.
Okay, na kuona kama unashughulika na mambo fulani ya keki.
Ndio.
Hebu tuelezee Unavyotayarisha na hadi mlaji anaweza kuipata.
Kwanza hapa tuna product ya keki kama keki, ambapo keki hizi zina uwezo wa kupatikana kwenye shughuli tofauti tofauti. Kuna keki za birthday, kuna keki za maharusi, za mabarikio na za shughuli zote. Lakini pia tuna product nyingine ambazo zinaitwa cups cake, ambapo kwenye hii product ni mjumuiko wa keki za aina tofauti tofauti na zenye ladha tofauti tofauti, ambapo hapa mlaji anakuwa anapata chocolate cake, anapata red velvet cake, anapata na keki ya kawaida, ambapo kwenye product hizi maandalizi yake yanakuwa yanatumia mayai, unga wa ngano, sukari na flavor. I mean, ninapozungumzia ni flavor ni kwa ajili ya kutia ladha kwenye product zetu hizi.
Yaani unavyosema flavor, mimi unajua ni mzee sasa sielewi flavor. Flavor si kuna vitu vinaitwa bongo flavor?
Hapana, flavor ni food color, ni food flavor. Ni vitu ambavyo vinatumika kwenye vyakula au kwenye vitu ambavyo vinatumika kwenye masuala ya upishi. I mean, napozungumzia flavor ina maana kuna flavor inaweza ikawa chocolate, ya nanasi, ya vanilla au ya maziwa. Chocolate hizo zinatumika kuleta harufu pia kwenye keki ili mlaji anapokuwa anakula keki anakuwa anapata ile harufu ya flavor.
Yani kama taste fulani.
Kama taste ndio.
Basi bwana, sisi tukutakie maonyesho mema ili tuweze kuwafikia tena na wanafunzi wengine.
Nashukuru sana. Hamna wena, nashukuru sana.
Karibu sana, usisahau kunifuatilia Jumapili katika chaneli yangu hiyo.
Sawa sawa.
Hapa nimefika maeneo ya Ubuyu, Ubuyu Mtamu. Habari zako ndugu yangu?
Salama kabisa kiongozi.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Athmani Mayeye, ni founder wa Mautamu Product ambayo inahusika na kuuza ubuyu, ubuyu wenye ladha mbalimbali ikiwa ubuyu wa maziwa, ubuyu wa chocolate na ubuyu wa vanilla pamoja na nanasi. Lakini ubuyu wetu uko katika packaging za namna mbili, package ya kopo, lakini tunayo pia package mpya kabisa, package ya kifuu, kwa maana tunauza ubuyu wa kifuu ambako na wenyewe unapatikana kwa price tofauti tofauti. Lakini tunazo pia kokoto kama ambavyo unaona, lakini halikadhalika tunazo karanga za mayai ambazo na zenyewe zinapatikana hapa hapa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Kuna karanga za mayai ndugu yangu?
Ndio zipo mheshimiwa, ni tamu kabisa. Karanga nzuri, tamu na rafiki kwa afya ya binadamu.
Za mayai. Unajua ningeonja sema sasa muda umekuwa ni mdogo sana eh? Tuendelee.
Sisi ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tunachukua diploma ambayo Mautamu Product imeunganisha wanafunzi kutoka program mbalimbali. Mimi kama founder ni nasomea Human Resource Management, lakini wako wenzangu ambao wanatoka microfinance, diploma ya microfinance kama ambavyo unaona, tukiwa tunaendelea na ujasiriamali huu wa kuuza ubuyu, kokoto pamoja na karanga. Karibu sana.
Sasa ubuyu hivi unaweza ukanipa siri ya ubuyu? Kwa nini ubuyu unapendwaga sana alafu ubuyu unafananishwa na mambo ya ombea ombea, inakuwaje?
Ubuyu ni miongoni mwa vyakula muhimu sana katika mwili wa binadamu. Unaongeza nishati muhimu mno katika ukuaji wa binadamu, lakini unakomaza pia mifupa. Hivyo wengi wanautumia katika kuimarisha mili, na haswa pia ukipata juisi ya ubuyu inapendeza zaidi katika kuimarisha mifupa ya mwili wa binadamu.
Okay bana, tunakutakia maonyesho njema, wacha sisi tusonge mbele.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Ninaitwa Chinga One Video Production, natokea Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ndio.
Habari za saizi?
Salama salama.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yako?
Kwa majina naitwa Nehemia Eliudi.
Na kuona unafunga funga vifaa vya kazi, labda leo wewe uko upande wa chuo ama uko kama mtu binafsi?
Ndio, ni mwanafunzi wa hapa hapa.
Wewe ni mwanafunzi pia?
Ndio, ni mwanafunzi wa hapa hapa.
Mimi nikajua nimekutana na kameramani hapa hatari.
Ni mwanafunzi wa hapa hapa pia.
Okay. Okay, hebu ielezee kazi yako kwa ufupi katika production yako, unahusika na nini na nini na unafanya nini?
Kwa majina kama nilivyojitambulisha naitwa Nehemia. Hapa ni kikundi na ofisi yetu inaitwa Daddy Media.
Endelea kuonyesha, onyesha vitu vyako.
Hapa tunajihusisha na masuala ya media production. Tunafanya videography, tunafanya photography, tunafanya motion graphics, tunafanya graphics designing. Ndio. Kwa hiyo tuna baadhi ya package zetu hapa. Tunafanya wedding, tunafanya send off, tunafanya engagement, tunafanya send off pia.
Na hizi kamera zote ni mnatumia?
Zote tunatumia. Hii ni 6D Mark II wide lens, tuna 5D hapa. Yeah, tuna hapa mashine hii kwa ajili ya passport, na kwa wale ambao wanataka kujifunza pia huwa wanatumia hii hapa. Yes.
Kwa hiyo hapa chuoni mnafundisha pia watu?
Ni wanafunzi wenyewe tumeungana tu tunafanya hii kazi.
Mbona nimeona kama kuna gimbal pale alafu hujaliongelea gimbal. Gimbal kazi yake nini?
Hapa tuna gimbal hii kwa ajili ya kustabilize video. Ya kama uko unafanya motion unatembea, huwa tunatumia gimbal. Hapa pia tuna sound record. Hapa kwa ajili ya kufanya rekodi, sisi hatutumii mic kama hivi kubwa. Tuna hapa sound record hapa. Hizi kwa ajili ya kushoot video zetu, tukiwa tunamhoji mtu tunatumia hizi hapa sound record. Yes. Na vifaa vingine vipo humo bado hatujavitoa. Tuna screen pale.
Okay.
Mtu akitokea
Nimeona pia kama una photobook hapa.
Na photobook hapa ilikuwa ni oda ya mteja.
Photobook ni za size gani?
Hii hapa A3.
Ha?
A3.
A3. Okay, na bei yake inaweza kuwa ni nzuri eti?
Bei yake at least ni nzuri. Ila ikitokea mtu ametokea amechukua kwenye package, at least bei yake inakuwa nzuri ndio.
Okay, sasa ikatokea mtu amekupa kazi yake ya harusi.
Ndio.
Labda tuseme kesho Jumamosi.
Ndio.
Unampatia hiyo kazi baada ya muda gani?
Hiyo picha anaweza akapata siku hiyo hiyo. Ila itategemeana na package anayoitaka. Ila picha anaipata siku hiyo hiyo. Video pia inaweza tukawa tumechukua tukio leo, kesho jioni akalipata.
Okay.
Yes.
Sasa, mko vizuri.
Tuna package hapa pia, mtu anaweza akaangalia package. Pia tuna business.
Hiyo ndio package. Unaposema package unakuwa na maana gani? Yaani kitu kilichopakiwa kitu gani sasa?
Yeah, package hapa ina maana mtu ukitokea akahitaji kazi yetu tumeipanga. Hapa tuna copper, tuna silver, tuna golden, tuna diamond. Hizi ni offer ambazo tunazitoa,
Zile bei.
Bei. Yes.
Okay, basi wakati tunaendelea kumalizia malizia mwishoni mwishoni kabisa.
Ndio.
Labda kwa watu ambao watawaangalia katika klipu hii na wakataka kufanya kazi na nyie.
Ndio. Ndio.
Hebu waachie mawasiliano.
Mawasiliano anaweza katupata IG, I mean Instagram kwa Dadi Media. Pia anaweza kutupata kwa namba za simu 0742360525. Pia mteja kama atakuwepo hapa maeneo haya viwanja vya ushirika, tuna business card hapa, anaweza kapitia akazipata pia.
Okay, basi mimi nakushukuru photographer.
Ndio.
Kukutana na wewe siku ya leo kwa sababu ni Pati ya kazi yangu.
Karibu sana.
Huko kwingine nimekimbia kimbia.
Ndio.
But hapa nimesimama kidogo. Nashukuru na nakutakia maonyesho mema siku ya leo.
Asante sana.
Naitwa Chinga One Online TV. Karibu sana. Stay tuned. Hatunaga kazi mbovu.
Asante sana Chinga.
Karibu. Oh, basi tena ni siku nyingine nimekutana hapa na MC ambaye atajitambulisha jina. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa MC Ben Junior. Yes, ni MC wa Moshi hapa hapa, lakini pia ni mfanyabiashara.
Aha, unafanya biashara gani? Na ni kwa nini uko hapa katika chuo siku ya leo?
Tunafanya Moja, nipo katika chuo kwa ajili ya biashara, lakini pia tupo na kampuni yetu ya Sam Smart Accessories ambayo tumekuja kuonyesha bidhaa zetu siku ya leo. Bidhaa zetu zote ni accessories kama zinavyoonekana, tuanzia simu, tuna AirPods, tuna smartwatches, lakini pia tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza
Mzee, vipi?
zikamsaidia mtumiaji yote wa accessories kupata bidhaa hizi na zikamsaidia kwenye matumizi yake ya kila siku. Kwa hiyo tuna PCs nazo zipo na tuna mizigo mingi ambayo bado iko njiani kwa ajili ya maonyesho siku ya leo.
Sasa unaposema njiani unakuwa na maana gani?
Maana ya njiani ni kwamba ndege imechelewa kushuka kutoka Dubai. Kwa hiyo mzigo unaposhuka tunaamini mzigo utakuwa ya kutosha sana hapa.
Mimi bwana, Mimi sikiliza basi, katika simu ninazopenda.
Tunapata ushirika. Ndio.
Mimi napenda Google Pixel ni 6 ni 7 mgwangu. Mimi napenda Google Pixel ile kubwa. Unayo hapa kwako?
Google Pixel za aina zote zipo. Kuna kuanzia Google Unayopenda wewe najua ni 7 Pro.
Hiyo ninayotaka mimi ipo. Okay.
7 Pro ipo Chinga na utajipatia kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 950,000.
Okay.
Ndio.
Basi MC Beni.
Naam.
Tuendelee na maonyesho tena, tuwatembelee watu wengine.
Ndio kaka.
Ili tuweze kumaliza, kwa sababu siku ya leo pia nina event ya harusi pale katika ukumbi wa Kuringe Kubwa. Karibu sana.
Najua hilo na nashukuru sana. Naelewa kazi yako ni safi. Na Mungu akutangulie katika kazi siku ya leo.
Njoo ule bia mwana.
Ni MC Ben, tupo na Chinga One Online TV na tumekuja tuna hoji machache kuhusiana na tukio linaloendelea siku ya leo hapa. Kaka, habari?
Salama kaka.
Hapa ni ushirika.
Ndio.
Tunaamini wewe sio mwanachuo. Hebu tuambie unafanya nini siku ya leo kwenye viwanja hivi?
Kimsingi sisi ni Wazalendo SACCOS, tunatoa huduma za kifedha kwa wanachama na kwa wanafunzi wastaafu, lakini pia na watumishi wa vyuo vikuu vya Tanzania.
Naam. Okay, kwa hiyo hii ndio Wazalendo SACCOS.
Ndio. Ndio, karibu
Sasa sisi kama wanachuo au wastaafu au wafanyakazi tunapotaka kujiunga na Wazalendo SACCOS, kunakuwa kuna process nyingi au ni chache?
Ni rahisi sana kujiunga na Wazalendo SACCOS.
Ndio.
Kwa mwanafunzi tuna vipeperushi na fomu ambazo ni rafiki kabisa kwa mwanafunzi kuweza kujiunga, lakini pia kwa watumishi tuna fomu ambazo pia ni rafiki, atatujazia. Okay.
Ndio, kwa kujazia.
Tuna
Kwa kujazia.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Tuna fomu ambazo ni rafiki sana kwa maana ya kwamba fomu ambazo ni rafiki kwa mteja kuweza kujiunga na Wazalendo SACCOS.
sana, Ndio.
Lakini pia tuna manufaa mbalimbali ya yeye kujiunga na Wazalendo SACCOS.
Ndio.
Tuna riba juu ya akiba ambayo anaipata kwa kila mwaka.
Yes. Ndio.
Na ataweza kunufaika kwa kupata huduma za kifedha kama mikopo, kuweka akiba, kuweka amana na kupata gawio.
Yes. Asante sana. Ninaona mna vitu mbalimbali kama zawadi, tuzo mbalimbali. Hizi zote zinaonyesha ni kwamba mnafanya huduma inayoeleweka na huduma inayotambulika.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kwa kuwa na vitu kama hivi.
Karibu sana.
Na ili kombe sijui mlilipata wapi?
Ya, kimsingi hii ni kikombe cha mshindi wa pili katika kuweka amana katika benki ya ushirika KCBL.
Ndio. Okay.
Chama chetu kinawekeza na ni mdau wa benki ya KCBL kwa maana ya benki yetu ya ushirika.
Ndio.
Tulipata kikombe hiki mwaka 2013 tukiwa ni washindi wa kuweka amana, lakini pia tumeendelea kuwekeza katika benki yetu ya KCBL kama wadau na washiriki wazuri kwenye operation zetu za chama.
Asante sana. Hebu wakaribishe sasa wananchi wengine wote kuja Wazalendo na uwape ukaribisho uliojitosheleza ili wajue kwamba Wazalendo ni sehemu pa kukimbilia.
Ya, naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha Wazalendo SACCOS. Wazalendo SACCOS ni sehemu sahihi kabisa kwa mwanafunzi mwenza wa mtumishi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kwa mtumishi yoyote wa serikali kwa maana ya vyuo vikuu, lakini pia ni sehemu sahihi kwa kuwekeza akiba zako, amana na kupata huduma mbalimbali za kifedha kupitia Wazalendo SACCOS. Karibu sana.
Okay, hii ni Chinga Video Production na Chinga One Online TV. Bado tunaendelea kufanya kutembea kwa mtu mmoja mmoja, tunaendelea na maonyesho. Hapa ninaona kuna wajasiriamali wadogo, kuna wajasiriamali wadogo wengi, lakini tuna hawa hapa ni culture. Habari zenu jamani? Asante, ninashukuru kwamba mpo vizuri. Sisi ni Chinga One Video Production au Chinga One Online TV.
Ndio.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwarusha online kabisa.
Karibu sana.
Na tunaangalia bidhaa zenu. Wow, nimeanza kuzipenda.
Ya, kuna tunauza hizi ni culture zinaitwa stone.
Yes. Yes.
Kwa bei nafuu kabisa, ni glass kabisa.
Yes.
Lakini tuna innovation kwa ajili ya wadada ambayo ni decoration ambayo tumetumia vitenge kwa ajili ya kutengenezea bidhaa zetu.
Ndio. Ndio.
Na pia tuna vitu mbalimbali. Tuna kacha pia za mbegu ambazo tumetumia local material kabisa kwa ajili ya kutumia. Sisi tumefanya innovation. Tuna notebook pia hapa.
Okay. Naziona.
Notebook pamoja na diary za vitenge.
Ni za vitenge.
Tumeziinnovate. Yeah.
Wow.
Za vitenge. Best innovation. Ni mteja tu na tunauza kwa bei nafuu kabisa.
Yes.
Lakini hatujaishia hapo, tuna viatu vya wakaka, vya wadada kwa bei rahisi sana.
Bei rahisi kama hii bei gani?
Hii hapa shilingi 10,000.
Mimi mguu wangu bahati mbaya ni mkubwa, ningeanza na hiki.
Ile 10,000.
Naomba unitengenezee size yangu namba 49.
Ndio.
Kiatu cha mzee kabisa mimi navaa.
Utapata mteja, lakini hatujaishia hapa, karibu pia na huku.
Naam. Naomba Chinga usogee.
Tuna decoration za ndani, mapambo ya ndani hapa.
Ndio.
Tunauza vibao ambavyo tumetengenezea urembo, lakini au unaweza kuweka chumbani, sebuleni kwako ama ofisini pia.
Ndio. Ndio.
Hata pia ukitaka kuandikiwa jina unapata mapambo ya ukutani haya.
Okay.
Karibuni sana sana sana.
Tunashukuru sana na tunaamini siku ya leo itaenda vizuri kwenu, lakini pia tunaamini sana siku ya leo mtakwenda kutuonyesha vitu kwa creative mzuri.
Ndio.
Nimependa creativeness yenu na nitapitia hapa vitu kadhaa.
Ndio. Karibu sana, tunawapenda wateja.
Asanteni sana.
Asante.
Tunaendelea hapa mbele, tunaona bado ni cultures, picha nzuri. Hapa ni eneo la culture tu na sijajua kama kuna kingine cha kuona. Asante sana. Nimependa hivi vikombe. Ni vya kunywea mbege au nini?
Karibu sana.
Chai?
Amna, unaweza ukanywea uji, chai, mbege.
Mbege nazo zipo eh? Sisi ni Wachaga, mbege lazima.
Yeah, karibu sana. Ndio.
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 Ehe, hebu niambie nyinyi ni kina nani?
Mimi naitwa Nori Bracelets, natengeneza bracelets kama hivi, natengeneza vibanio vya nywele, keyholder, natengeneza hivi hapa, vikuku za shingoni, pia nachora, naweza kuchora baadhi ya michoro.
Wow. Ni mchoraji.
Ndio.
Huyu ni dada lakini pia ni mchoraji, sio tu wakaka ni wachoraji.
Ndio.
Sio kwamba wakaka ndio wachoraji. Naomba dada Dori ufike haraka.
Yeah, karibu. Kwa mfano hii picha ya mama hapa nimeichora, lakini sikuichora complete.
Naomba uongelee mama.
Nilikuwa na mwalimu wangu akanisaidia kuchora, tukaweza kuchora na tukaimaliza.
Bado hamjamaliza.
Tumeshaimaliza, yani sijachora mimi, nilikuwa na mwalimu wangu tumeichora.
Kwa hiyo wewe na mwalimu mmeshirikiana kuchora picha hii.
Yes.
Nilijua bado hamjamaliza, sijui mnataka mkamuongezee mama makeup, ila hapo mmetisha.
Karibu sana.
Tunashukuru sana.
Karibu.
Jamani, vipaji havijajificha kwa wanaume tu, na kwa wanawake vipaji vipo vingi kama mnavyoona.
Karibu sana.
Asanteni sana. Kikundi tena rudia.
Be?
Turudia jina la kikundi tukusikie.
Mimi naitwa Nori Bracelets. Mimi mwenyewe ndo natengeneza.
Nori Bracelets.
Yes.
Wewe mwenyewe ndio upo unatengeneza.
Yes.
Tunashukuru sana Nori, na tupo kwa ajili yako siku ya leo. Watu wakuone na wajue biashara yako.
Karibu sana. Asanteni. Karibuni sana.
Tunaenda mbele. Asante sana, karibu tena. Hapa ninaona ni kuna vitu vizuri. Ng'arisha madoa sugu. Karibu.
Karibu sana.
Nilijua haya ni maziwa. Hebu tuelezee ni nani na hiki ni nini?
Okay, hapana. Okay, sawa sawa. Kwa majina naitwa Ramadhani Mjema. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Niko hapa natengeneza bidhaa mbalimbali.
Ndio.
Kama unavyoona hivi, hii hapa ni Ng'arisha. Hii ni sabuni ya kutoa madoa kwenye sinki au tiles.
Ndio.
Lengo kuu ni kung'arisha sinki yako na tiles, lakini pia na kutoa harufu mbaya chooni.
Nakutoa harufu. Asante sana. Ambazo hizi unaweza ukajipatia kwa bei gani?
Hii hapa bei yake ni shilingi 1000.
Kwa 1000. Na unapaki kwenye lita zingine kama lita moja au nusu lita, unapaki hivi tu.
Sana sana napaki hivi kulingana na nature ya wateja nilionao, lakini pia kulingana na uchumi tulionao.
Ndio. Asante sana.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa ajili ya hivyo. Jamani, mkitaka kung'arisha masinki ya vyoo mnafika hapa kwa nani?
Ramadhani Mjema.
Kwa Ramadhani Mjema. Karibuni sana. Tunaona na vyungu hivi navyo unatengeneza wewe.
Sawa sawa. Natengeneza mimi.
Wow. Hapa sasa tunapika nini hapa?
Hapa hii moja kwa moja ni hotpot kwa ajili ya tunaweza tukaitem kama chungu kwa sababu pia unaweza kupikia, lakini pia lengo lake kuu ni kuhifadhia chakula.
Hotpot, sio chungu. Unaona sasa? Nehe. Ndio. Kuhifadhi chakula.
Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Okay. Na hii
Ila pia unaweza ukaangalia hapa, hii ni birika kama birika zingine.
birika Ndio.
Lengo ni kwamba kama ni wazee wanakunywa kahawa, ni kwamba wanachemsha hapo huku wanaendelea kupata.
Asante sana. Tunashukuru kwa hilo. Basi Bwana Mjema,
Lakini pia tunakuja kuangalia kuna kitu kama hiki hapa. Hii ni glass.
Glass.
Ya. Kwa ajili ya kunywea maji na vitu vingine.
Ndio.
Lakini tu okay, sawa sawa. Okay, majina yangu Ramadhani Kimweri Mjema. Anwani naweza kutaja namba yangu ya simu ambayo ni 0657461324.
Ndio. Karibu sana Ramadhani.
Napatikana Moshi. Karibuni sana.
Na asante sana, na tunaendelea sisi na kwingine. Chinga One Online TV. Hapa tunaendelea na kutembea. Nimekutana na kijana mdogo MC, lakini pia anapambana na mambo mbalimbali. Hapa tunahusiana na nini?
Okay, asante sana. Asante sana. Hapa kama unavyoona pamechangamka kabisa, na hawa ni wanafunzi kama unavyoona. Hawa ni wanafunzi wamejua umuhimu wa hii klabu yetu. Klabu yetu inaitwaje? Klabu yetu inaitwa MoCuSoCu. Kwa nini MoCuSoCu? Kwamba MoCuSoCu yenyewe ilitambua kwamba wanafunzi wao wanapitia kadhia gani, changamoto gani hasa baada ya kupata elimu kutoka darasani, wakaamua sasa ngoja tubadilishe elimu kutoka darasani watu wapate kwa vitendo. Ndio likaja neno MoCuSoCu.
MoCuSoCu.
MoCuSoCu, yes. Ambapo MoCuSoCu yenyewe ina ofa huduma tatu kutoka kwa wanafunzi.
Asante sana.
Wanatafuta wataalamu kutoka nje mbalimbali na kuja kutoa elimu.
Yes.
Elimu ya darasani inatumika vipi katika vyama vya ushirika. Lakini sio hivyo tu, viongozi kama sisi tuna organize wanafunzi kwenda kwenye vyama vya ushirika, ambapo vyama vya ushirika tunaenda kujua sasa kule vitu gani ambavyo vinafanyika ambavyo tunajifunza darasani. Lakini tofauti na hapo, ambacho kitu kikubwa hasa ambapo unaona kama hivi watu wanazidi kuandika majina yao kwamba tuna likizo ndefu ya miezi mitatu.
Ndio.
Hii miezi mitatu ndio ambapo wanafunzi sasa wanatoka darasani wanaenda kule kujifunza kwa vitendo ndani ya miezi mitatu ambayo inawasaidia kuwajengea experience katika masuala ya ushirika. Naam.
Okay. Tunashukuru sana kwa ajili ya ufafanuzi mzuri.
Ndio.
Wanafunzi wa ushirika tunaomba uendelee kuwaambia waendelee kujifunza hicho ambacho mnaendelea kuwapa.
Naam.
Klabu yenu ni nzuri, tumeipenda.
Sawa, karibuni sana, karibuni sana.
Nadhani hata watu wa mtaani tunaruhusiwa kujiunga.
Watu wa mtaani mnaruhusiwa kupewa elimu.
Elimu.
Yes, lakini kujiunga tunaangalia zaidi wanafunzi. Kwa sababu wanafunzi sisi ndio wahanga wakubwa.
Asante sana.
Mtu anamaliza chuo hajui kuandika CV, hana sifa yoyote, experience hana. Kwa hiyo kupitia platform kama hii basi ndio tunawatengenezea wanafunzi kupata experience. Karibuni sana.
Basi ndugu zangu huko mtaani mnaweza mkapitia ushirika mkapata elimu mbalimbali ambazo wanapewa wanachuo wa MoCuSoCu na mengine yataweza kuendelea baadaye.
Naam. Ndio.
Asante sana kijana wetu mzuri, na sisi tunaendelea kufanya maonyesho mengine huku. Hapa sisi ni Chinga One Online TV. Naomba ututambulishie bidhaa yako au biashara yako unayofanya siku ya leo.
Habari. Kwa majina naitwa Norin.
Salama. Naam.
Kwa jina la biashara ni Nono Dream Closet. Nauza viatu vya mtumba na pochi. Hizi ni bidhaa zangu na nauza kwa bei affordable kabisa.
Affordable prices.
Affordable price.
Tunashukuru sana Dorin. Na sisi ni Chinga One Online TV. Sasa hivi mtakuwa live, lakini kesho tuna upload kule YouTube. Kwa hiyo tunaomba muendelee kufuatilia na msambaze matangazo ya biashara yenu kupitia Chinga One Online TV. Asanteni sana, karibuni tena na tunaendelea na kazi nyingine sisi. Chinga One Online TV tumewafikia na tunapenda kujua ndani ya viwanja vya ushirika mnafanya kitu gani siku ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Sebastian James Kapala, ni meneja wa chama cha ushirika cha wanafunzi ambacho kinaitwa WACOS.
Naam. Ndio.
WACOS ni chama cha ushirika cha wanafunzi ambacho kimeanzishwa kwa lengo kuu la wanafunzi kujifunza ushirika kwa vitendo, na lengo la pili kuwapunguzia gharama za maisha, na lengo la tatu ambalo ni lengo la mwisho ni kupata punguzo baada ya bei, kupata bei punguzo, yani kile kinachopatikana kwenye faida hicho wanachama wanagawiwa.
Okay.
Chama chetu kilianzishwa mwaka 2019 kwa sheria za vyama vya ushirika, na tunatoa huduma tatu, tuna stationery, tuna duka na tuna chakula.
Ndio. Sasa katika bidhaa zote hizo au katika huduma zote hizo mnazozitoa, Tunaamini mmeshatuambia ni affordable kwa wanafunzi wote na mnatamani waishi maisha ya chini.
Ndio.
Unataka kutuambia maisha ya chuo ni ya juu sana kama nyie hampo eh?
Ndio, maisha ukiangalia gharama za maisha za chuo zinapanda na kushuka kutokana na bei ya soko.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunaendelea kuwaweka kwenye kiwango sawa wanachama wetu kwa kuamini kwamba pale wanapopitia wakati mgumu wanapata punguzo. Kwa mfano hii peni inauzwa bei ya soko shilingi 200, lakini mwanachama wetu anaipata kwa shilingi 100.
200. Wanachama wa WACOS wanapata kwa shilingi 100.
Mwanachama wako si ndio? Wanapata kwa shilingi 100. Na hii lula kwa bei ya soko ni shilingi 500, lakini mwanachama wetu anaipata kwa shilingi 200 hadi 300 kutokana na mabadiliko ya bei ya soko.
500. Sina mengi, niombe tu wanachama wote wa WACOS wanaofaidika na hili waendelee kuwakaribisha wanafunzi wengine wa chuo cha ushirika waingie kwenye chama hiki, waendelee kupata vitu kwa bei rahisi. Mimi mwenyewe nitakuwa nakuja kununua speni huku mtaani, bei ghali sana.
Karibu sana kaka.
Kama mnavyoona, tunaendelea na kuangalia maonyesho haya yanayoendelea siku ya leo ushirika. Sasa niombe tu kufika eneo hili la watu hawa. Naam, karibu.
Asante, karibuni sana. Hii ni idara ya sheria na tupo kwenye kitivo cha Faculty of Business Information Sciences. Kinachoendelea hapa, these are our students. Of course they are demonstrating what is happening in court mara nyingi, lakini sisi kama staff tuko nao mawakili. Kwa upande wangu wa kushoto hapa ni sehemu ambapo tunatoa legal aid, tunatoa msaada wa kisheria, na kama ulivyoona waliokaa hapa ni baadhi ya ndugu zetu ambao wamekuja.
Naam. Yes.
Kwa hiyo tunatoa msaada wa kisheria hapa, lakini pia katika idara yetu na fakati yetu. Kwa kinachoendelea hapa ni vijana wanaonesha career yao.
Okay.
As you can see, hii ni Court of Appeal, ni uhalisia Court of Appeal.
Yes.
Ni majaji wa mahakama rufani wanakaa watatu, anakaa pale ni deputy registrar na hawa ni mawakili, na hapo walipo wanafanya submissions zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kesi ya uhalisia, watu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa adhabu ya inayotokana na kosa la mauaji, lakini amekata rufaa kwenda mahakama ya rufaa.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa kama chuo kikuu cha ushirika tuna majukumu matatu.
Ndio.
Jukumu la kwanza ni kufundisha, la pili kufanya utafiti, lakini la tatu ni kutoa ushauri.
Sasa
Kwa hiyo ndo shughuli zetu hizo. Tunawakaribisheni sana kwenye banda letu na mjisikie mpo nyumbani, sio tu hapa, lakini mje pia kwenye idara ya sheria.
tunashukuru sana kwenye idara ya sheria.
Kuna mawakili wa kutosha na mtapata huduma ambayo inasadifu. Namba kubwa kwa 90% ni mawakili na tuna practice sheria.
Sasa
Kwa hiyo tunafundisha kile ambacho tunakiishi kwa jamii yetu. Tunawakaribisheni sana.
basi tunawashukuru sana mawakili wetu siku ya leo, na nipende tu kuwakaribisha wananchi ushirika kwa ajili ya kujipatia mawakili bora. Tunajua nchi yetu ya Tanzania haina utaratibu wa mtu kuwa na wakili wake kama sehemu zingine zinavyofanya. Hebu washauri wa Tanzania, nini faida ya kuwa na wakili?
Sisi tumekuwa tukitoa elimu sana kwa kutumia redio Moshi FM na redio nyingine.
Ndio.
Utaratibu wa kuwa na wakili ni swala binafsi. Familia nyingi kwa asilimia kubwa, tafiti zilizofanyika, wengi hawaamini kuwa na wakili wa familia au kuwa na mawakili una faida sana. Wengi wamekuwa wakitafuta mawakili pale ambapo wana changamoto ambazo zinabidi wapate msaada wa kisheria, na wakati huo wengi wamekuwa wakilalamika kwamba huduma ya sheria inakuwa ni gharama sana.
Ndio.
Advice ambayo naweza tukawapatia ni kwamba kuna namna nyingi ya kupata huduma ya wakili.
Ndio.
Unaweza ukamwajiri wakili akakupa, ukawa unamlipa kidogo kidogo kwa mwaka, lakini pia unaweza ukawa unatembelea ofisi kama vyuo vikuu ambao wanatoa huduma za kisheria. Lakini kuwa na mwanasheria ambaye ni wakili kuna faida sana, kwa sababu mambo mengi tunayofanya ya kiuchumi, kimaendeleo, mambo yote ya kijamii, obviously kwa namna moja au nyingine yatajikuta tu anaingia kwenye mambo ya kisheria. Kile anachofanya lazima kicomply na sheria.
Okay.
Kwa hiyo changamoto sio kuwa tuna mawakili, changamoto pia ni uelewa wa sheria yenyewe, sheria ambayo ina apply kwenye mambo mengi.
Ni kweli. Sasa.
Kwa hiyo tunaasa sana watumie sana chuo chetu cha ushirika.
Ndio.
Sisi tupo kila sehemu na mara nyingi tunatoa huduma hii bure, waga hatuchaji pale inapowezekana, kuna namna bora ambayo tunaifanya. Kwa hiyo chuo chetu kipo na lengo letu ni kuhudumia jamii. Kwa hiyo watumie fursa hiyo, lakini wawe na imani kwamba kuwa na karibu na huduma ya sheria ni swala ambalo ni zuri sana na tunapunguza mambo mengi sana ikiwemo na gharama.
Tunashukuru sana kwa ajili ya ufafanuzi huo, na tunaamini mpaka sasa hivi Watanzania wataenda kuwasikia kupitia Chinga Online TV na watapata ili funzo ambalo umewapa.
Mtanzania yote uliyemsikiliza wakili, nadhani umeweza kuelewa hili. Mimi ni MC Ben, MC ambaye kuanzia leo naenda kuchukua wakili wangu hapa. Chinga, nachukua wakili leo na kuanzia leo kazi zangu zitasimamiwa na wakili. Tunashukuru sana.
Karibu sana Na kukaribisha sana.
Tunashukuru sana.
I'm happy to have you.
We are happy to see you and we are happy for your learning here. Thank you so much. Karibu. Sisi ni Chinga One TV, lakini pia tunashiriki siku ya leo hapa ushirika kwa ajili ya maonyesho yenu. Hebu tuambie hapa ni mnatuonyesha kitu gani siku ya leo?
Asante sana, tunashukuru kwa kutupa nafasi hii. Sisi ni Mosaka, kifupi cha MoCu Student Saving and Credit Association. Ni chama cha akiba na mikopo kilichoanzishwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa ajili ya kutoa huduma za hisa, akiba, amana na mikopo kwa wanafunzi wote.
Aha, nyinyi ndo mnao wapa wanafunzi mikopo eh?
Yes.
Kwa hiyo mwanafunzi anapochukua mkopo kwenye chama chenu anafaidikaje?
Okay, kabla ya kuchukua mkopo, chama chetu hichi ni cha akiba na mikopo. Kwa hiyo kwa utaratibu ule wa mwanafunzi ili aweze kujiunga na kuwa mwanachama, lazima kwanza alipe kiingilio 5,000, alafu baadaye atalipa hisa. Hisa moja ni 2,000 na atakiwa awe na hisa 25 zenye thamani ya 50,000 ili aweze kuwa mwanachama kamili wa Mosaka. Baada ya hapo atakuwa anajiwekea akiba kila wiki 2,000 au kila mwezi 10,000. Kwa hiyo akishakuwa amejiwekea akiba, baada ya hapo sasa anaweza akajipatia mikopo midogo midogo. Tuna mikopo mbalimbali kama vile mkopo wa mwezi, mkopo wa dharura, tuna mkopo wa chapchapu, mkopo wa likizo, mkopo wa safari, mkopo wa boom advance na mkopo wa ada.
Okay.
Mikopo yote hii ni kwa ajili sasa ya kumwezesha huyu mwanachuo anapokuwa chuoni, pale anapokuwa amepungukiwa fedha, pale anapokuwa anatakiwa alipe ada ili afanye mtihani akakosa, anakuja anakopa kuanzia shilingi 10,000 mpaka 300,000, anaenda kulipa ada. Au ameishiwa fedha ya matumizi na mzazi amemwambia labda subiri kidogo, leo sina hela, anakuja anakopa fedha ya kujikimu, anaendelea kupata chakula, na baadaye mzazi anapomtumia ile fedha anaweza kulipa. Na mikopo inapatikana kwa riba nafuu kabisa ambayo inamwezesha mwanafunzi kuweza kurejesha bila kupata shida yoyote.
Asante. Hivi unawaambiaje wanafunzi wanaokopa huko mtaani sasa?
Kikubwa nachowaambia wanafunzi watembelee banda letu, lakini kingine wasisite kujiunga leo leo. Na leo tunatoa ofa maalum kwa ajili ya siku ya career fair. Kwa mtu anayetaka kujiunga leo atalipa tu kiingilio cha shilingi 5,000 na ataweka hisa moja shilingi 2,000 na tayari tutakuwa tumemsajili kama mwanachama, na baadaye ataendelea kujiwekea akiba na atapata mikopo. Lakini pia ataendelea kupata ile experience ya ushirika, maana hichi ni chama cha akiba na mikopo, chama cha ushirika cha akiba na mikopo. Kwa hiyo atapata ile experience ya ushirika, sio tu kusoma darasani kule, lakini atapata kujua namna gani vyama vya ushirika vinaendeshwa.
Okay, basi nishukuru sana kwa muda wenu na kwa uwepo wenu, na tuendelee kuwashauri wanafunzi wa chuo cha ushirika kwamba kule mnapoenda kukopa mtaani mnapigwa matukio ya akiba na ya wana riba
Kule riba ni kubwa, 20,
muda mfupi.
Yeah.
Kwa hiyo hiki chama ni rafiki kwenu, Mosaka ni nyumbani kwenu na mje Mosaka. Mimi nimemaliza hivyo, karibuni sana Chinga One Online TV.
Asante, tunashukuru sana. Karibuni tena siku nyingine, na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha.
Ndio.
Asante sana.
Tunawashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Hapa tumefika kwenye benki ya Azania Bank, banking beyond your ordinary. Yes. Tunashukuru sana, tumekutana na manager wa masoko hapa wa Azania Bank. Hem, tuelezee Azania Bank kidogo tuielewe, maana wengi hawaielewi.
Asante. Kwa majina naitwa Ibrek Haule.
Ndio.
Ni afisa masoko kutoka Azania Benki tawi la Moshi.
Tawi la Arusha.
Tawi la Moshi.
Tawi la Moshi.
Yes, Moshi.
Yes.
Azania Benki, kwanza kwa mujibu wa swali lako kwamba Azania Benki, unatamani kuijua Azania Benki na imeanzishwaje na inafanya shughuli gani?
Ndio.
Sasa Azania Benki tunaweza kusema ni benki ya biashara ambayo inaundwa na mifuko ya hifadhi ya taifa ya jamii. Tunapozungumza mifuko ya hifadhi ya taifa ya jamii, tunamaanisha NSSF, PSSF, Lakini pia
Ndio.
Okay, tunaye Maganga Multigrain Porridge Mix.
tuna NHIF pamoja na WCF. Sasa hawa watu au hawa shareholders wanne waliungana na kuizalisha Azania Benki.
Huyu jamaa anahusika na mambo yote yale ya mapishi ya uji. Sasa wewe kama tayari umefika na hujapata kitu tumboni,
Ndio.
Kwa tafsiri nyingine tunasema Azania Benki ni benki ya kibiashara inaundwa na mifuko ya hifadhi ya taifa ya jamii.
fika pale kwenye banda la Maganga, Mr. Maganga Multigrain Porridge Mix. Nenda ujichukulie uji wako pale,
Kwa sababu
Sawa sawa.
unywe vikombe mbili tatu, kuweka mambo ya tumbo yakae sawa.
ukiangalia hayo mashirika ambayo nimekutajia yote yana vinasaba vya serikali.
Anakwambia uji wenye mchanganyo wa product asilia yuko pale na ni meneja mwenyewe anakwenda kwa jina la Winnie, Mr.
Kwa maana nyingine pia tunaweza kusema Azania Benki ni benki ya serikali inaundwa na mifuko ya hifadhi ya taifa ya jamii. Sasa Azania Benki tuna matawi zaidi ya 32 nchi nzima.
Winnie. Okay, lakini mbali na hapo pia tunaye Placida
Ndio.
Tuna matawi zaidi ya 32 nchi nzima.
Foods. Hawa Placida Foods wanahusika
Ndio.
Lakini kwa Kilimanjaro tuko Moshi mjini
na mambo ya keki, vikokoto
Naam.
ambapo tunapatikana katika jengo la uchumi
pamoja na karanga za mayai na crisps za
Ndio.
wanaita Kilimanjaro Uchumi Complex.
viazi, bila kusahau banana.
Uchumi Complex. Ndio.
Yes, tuko pale ground floor kwa ajili ya huduma.
Hao sasa wanakwenda kwa jina la Placida Foods.
Embu waambie Watanzania ni kwa nini wajiunge na Azania Bank sasa?
Mwenyekiti wao ni Kasauni anaendelea na anaendelea kufanya mahojiano mawili matatu pale na radio mbalimbali.
Aha, sawa sawa. Asante pia kwa swali zuri. Watanzania mnao kila sababu ya kujiunga na Azania Bank kwa sababu ya huduma ambazo tunazitoa.
Okay, mbali na hapo tunaye Zahara's Catering. Zahara's Catering hawa wanahusika na biriani. Umewahi kuona biriani wewe?
Mimi nahisi Azania Benki ni benki ambayo inatoa huduma rahisi zaidi kuliko benki nyingine.
Biriani inatengenezwa hapa hapa viwanjani. Direct unaona kuna kuku